Mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tunaendelea na topic inayohusiana na Hamzatul Wasli. Baada ya kuidokeza kidogo, tukaifahamu Hamzatul Wasli ni alifu ambayo yenyewe huwa inakuwa mwanzo mwa neno, huwa inajitokezaga mwanzo mwa neno. Namna inavyoandikwa inaandikwa hivi ni alif.
Shekhe, samahani kidogo. Shekhe, samahani na kuingilia, lakini kuna mtu aliuliza swali kwa kutumia grupu.
Naam.
Swali hilo nilijaribu kulijibu mimi, lakini mimi sio ustazi, sijui. Nilijaribu kufuatana na ulivyofundisha, sasa sijajua nilichomjibu ni sahihi au si sahihi. Ilikuwa inahusiana na shada ya kasra, zilikuwa ni mbili kwenye eneo moja, zote zilikuwa lamu. Sasa sijui ulipitia kwenye nani kuangalia. Mimi nilijitahidi kumjibu, lakini sina uhakika. Nilichokisema ni kwamba zile zote ni kasra kwa sababu ziko chini ya shada.
Okay, sawa sawa, nimeiona.
Shukran.
Nimeiona hiyo aliyokuwa ametuma. Mashallah, safi sana brother Yakub, umejibu sahihi. Nilishawahi kutokeza hiyo kwenye klasi zilizopita, nikasema usije ukashtuka utakapoikuta shadda imeandikwa hivi alafu then ukakuta kasra iko chini ya shadda, usije ukashtuka hivyo. Nadhani tulishasoma kwenye klasi ya shadda, upo sahihi. Ukiikuta alama hivi ya kasra haipo chini ya herufi kama ulivyozoea, ipo juu ya herufi, inaweza ikaandikwa lam hivi alafu kasra ikawa hapa na shadda ikawa hapa juu, ama inaweza ikaandikwa lam, zote hii ni namna moja, ikaandikwa kasra hapa chini ya shadda. Hii yote inasomeka li, isipokuwa utakapoikuta lam shadda iko hivi alafu huu mstari upo juu ya shadda, hii inasomeka kama fatha, ila utakapoikuta iko chini inasomeka kama kasra. Shukran. Hii nadhani tulishalisoma huko. Leo tunaongelea kuhusiana na hamzatul wasli. Hamzatul wasli ni alifu ambayo huwa inajitokeza mwanzo mwa neno, na hamza hii ina alama ili uweze kuitambua, imewekwa alama ili uweze kuitambua kwa haraka utakapoiona. Alama yake ni hii kepu ambayo iko juu hapa, inaonekana hii kepu imekaa kama kofia zile za kujikinga na mwanga wa jua. Ehe, na mimi nilikuwa ninazo ila naona zimepotea. Ehe, hii cape ukikuta kwenye alif, hiyo ndio alama ya pekee ambayo itakuonyesha wewe hii ni hamzatul wasli. Usihangaike kuitambua katika Qur'an. Hii ni alama ya kwanza. Takuja kukuonesha na alama zingine. Namna ya usomaji wa hii hamzatul wasli, hapa naenda taratibu, na pia nahitaji na wewe unisikilize kwa umakini ili uwe sawa na mimi. Utakaponisikiliza kwa umakini utaelewa. Naenda taratibu na wewe unielewe. Hamzatul wasli inaweza ikasomwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuskip, kuiruka, na namna ya pili ni kuisoma. Hizi namna mbili ambazo zinapatikana katika hamzatul wasli. Sasa utairuka wakati gani na utaisoma wakati gani? Wakati ambapo unahitajika uiruke hamzatul wasli ni pindi ambapo utaikuta hamzatul wasli. Wakati gani sasa tunatakiwa tui skip? Ikiwa hamzatul wasli ipo katikati ya maneno mengine, yani hamzatul wasli tujalie ni hii ambayo nimeiandika hapa. Ngoja.
Hapa nitaandika hii hamzatul wasli, nimeiandika. Wakati ambapo unahitaji kuisoma hamza hii na wakati ambapo unahitaji sasa uiskip ili utambue hamzatul wasli, utaiskip ikiwa yenyewe imezungukwa na herufi zingine, yani ikiwa yenyewe ni herufi ya katikati. Labda mfano huku kuna herufi nyingine kama ni ta, alafu hamzatul wasli ikaja hapa, huku mbele ni herufi ba hivi, mfano yenyewe ipo katikati, unaiskip hamzatul wasli na utaitambua ni yenyewe kwa sababu tumeshasema huwa ina alama hii ya juu hapa kama cap inakuwapo. Ehe, na alivyosimama huyo hamzatul wasli na hii cap yake anafanana kama vile askari wa barabarani na cap yake hivi anafanana kama na askari wa barabarani. Kwa huku kwetu Tanzania wanafuaga traffic na nguo zake zinafanana kama zile mistari za barabara nyeupe. So utakapomkuta amesimama barabarani traffic, huwezi ukamgonga hata kama ni hujui. Ukimkuta yule askari barabarani huwezi ukamgonga eti amekaa katikati ya barabara, lazima umkwepe. Ndio mfano wa hamzatul wasli, utakapoikuta ipo katikati ya herufi zingine, lazima tu ufanyaje? Uikwepe hamzatul wasli. Lakini unaisoma hamzatul wasli pekee utakapoikuta yenyewe ndiyo herufi ya kwanza. Hamzatul wasli inasomwa ikiwa tu yenyewe ndiyo herufi ya kwanza. Hapo nadhani nimeeleweka. Utakapokuta neno linaanza na hamzatul wasli utaisoma, lakini utakapoikuta hamzatul wasli ipo katikati ya herufi zingine ama katikati ya maneno zingine utairuka. Mfano hapa kwenye kichwa cha habari hamzatul wasli, naona imeandikwa kwa Kiarabu. Haina fatha, kasra wala dhamma. Neno hii hapa hamzatul wasli, nikiweka irabu unaweza ukasoma ha mim, nimeweka sukun, ham za tu, hii alif ndio yenyewe tunayokusudia. Lamu ina sukun, wau ina fatha, sadi ina sukun, lamu ina kasra, inasomeka hamzatul wasli. Hamzatul wasli inayokusudiwa ni hii alifu ambayo ipo hapa katikati, hii hapa, hii alifu ambayo ipo katikati ndio yenyewe tunayoikusudia. Hapa ipo katikati ya maneno mengine, huku kuna neno hamza tu, alafu yenyewe ndio ikaja iko katikati. Kwa tukisoma sasa, tukapoikuta hamzatul wasli ipo katikati kama hivi, tunairuka. Hapa tunasema hamzatul, kama vile hatuioni. Tul, unasoma tu, unahamia kwenye lam, tul wasli. Nadhani nimeeleweka. Hamzatul wasli, hii alif ambayo ndio hamzatul wasli yenyewe ipo katikati, hatuisomi. Utaisoma endapo itakuwa neno limeanza na hamzatul wasli. Mfano nikatoa nini hapa, ngoja niweke hili neno la kwanza hamzatul, hili nikalifuta hapa, nimelifuta hapo, utaisoma kwa sababu yenyewe ndio itakuwa hilo neno hamzatul wasli limeanza. Ukahitajika sasa kusoma hili neno moja, utasema al a, umeshaitaja al wasli, al wasli. Hapo nimeisoma kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe ndio imekuwa herufi ya kwanza. Ama utakapoikuta yenyewe sio herufi ya kwanza, hauwezi kuisoma. Ukuta hivi kwa katikati, huwezi kuisoma. Nadhani hapo nimeeleweka. Nasonga mbele sasa, nasogea mbele. Mfano rahisi nimetoa kwenye kichwa cha habari ambacho kinaelezea hamzatul wasli yenyewe.
Sheikh, umeeleweka.
Tutaisoma.
Na swali dogo hapo.
Naam.
Hamzatul wasli inaweza kuwa na yenyewe ina kasra na dhuma au haiwezi? Itakuwa ikikosa ile tilwasli itakuwa na fata.
Okay, nitakujibu nikimaliza hii class. Nadhani nitakuwa nimeshaelezea swali lako ndio linafuatia. Hapa kuna mifano ambazo zinatuonesha hamzatul wasli wakati tunaziruka. Example zimeletwa nyingi sana hapa. Hamzatul wasli wakati tunaziruka. Tunaanza na ya kwanza, herufi B upande wa kulia. Hamzatul wasli hii hapa katikati. Wakati tunasoma hii neno bismi hatuisomi kwa sababu ipo katikati, kwa tunasema bismi, bismi. Mfano naifuatia lib, lib, hamzatul wasli hii hapa. Hii alama imewekwa hapa juu kama cap, inapatikana katika uandishi wa Qur'ani. Kwenye vitabu vingine vya Kiarabu sio sana, ila kwenye uandishi wa Qur'ani zimewekwa. Lib ni hi, lib ni hi, unasoma kwa kuziruka hii hamzatul wasli. Kama umenielewa, brother Yakubu, hebu nisomee mfano inayofuata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lib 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 inhi.
Bado hujasoma herufi za mwisho hizi mbili.
Libnihi.
Inayofuata.
Wabnaha.
Hapo unavuta haraka sita.
Wabnaha.
Bado hazijafika sita, umevuta nne.
Subhanallah. Wabnaha.
Safi, lakini hazijafika, zimefika tano. Mashallah, endelea kufanyia majaribio. Pumzi ni muhimu. Wab naha.
Wabnaha.
Safi. Ehe, soma na nyingine.
Faibaun.
Umeisoma hii fai, hamzatul wasli hii hapa haisomwi ikiwa katikati.
Fatibaun.
Tena.
Fatbaun.
Hujakaza shadda.
Fatbaun.
Ndio, fattibau. Hujaiona dhamma huku mbili zipo mwisho.
Nimesema un.
Un. Tena rudia.
Fatibaun.
Lakini bado kwenye kukaza hapa tutakufanyia mazoezi. Fattibaun. Naam. Jazakillahu khair. Jazakallahu khair.
Fatibaun.
Vizuri sana. Mwingine ambaye anaweza akanisomea hizi mifano. Naam.
Bismillahirrahman.
Bismillah.
Nisome mimi ama Fatma?
Fatma niliona anaanza kusoma.
Haya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Fab'athu. Fatanada.
Oh, umekosea herufi ya katikati, sio na.
Fatahadha.
Ndiyo, usivute dha. Fatakhadha.
Fatahadha.
Inayofuata pia.
Fadaraitum.
Hiyo i umeisoma?
Naam.
Nimesikia i, sijaona i.
Fadaratum.
Oh, umesoma vizuri isipokuwa hapa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza kuna alif mad kwenye baada ya dal, hujavuta. Alafu ya pili ni hii alif iko na sukuni, pia hujaisoma.
Fadaraitum.
Ra, unasimama, stop and silence.
Fadara. Fadara.
Tum.
Itum.
Hiyo i ndio inaharibu, hakuna i. Fadara tum.
Fadaratum.
Vizuri, jazakillahu khair. Ukhti Salama, nawe nisomee zilizobakia.
Okay. Bismillahi rahmani rahim. Wanhar. Latabtum.
Tena lataba.
Latabtum.
Na ingine.
Watlu.
Okay, mashallah. Mwingine anahitaji kunisomea amalizie hizi mifano.
Bismillahirrahmanirrahim. Wamaratuhum.
Oh, umekosea kwenye mim.
Wamara.
Hiyo sio wama, hii mimu ina sukuni.
Wamiratum.
Ukisema wami unakuwa umeweka kasra. Stop in silence, usimalizie sauti ya mim. Wam.
Wam. Wam ratuhum.
Hii alif isikike.
Wam raatuhum.
Vizuri, ila isipokuwa umeongeza herufi mwisho mim haipo, umeongeza mim huku ina sukuni.
Wam raatuhu.
Hu omat.
Wam raatuhu.
Vizuri. Wam raatuhu.
Wam raatuhu.
Na mbele.
Wa sajudu wasujudu.
Hii alifu iruke, hii ni hamzatul wasli, ipo katikati.
Wa sujudu.
Sema wa, unakuwa umeisoma hii, usiisome wa wa s wa s.
Wa sujudu.
Was ju
Was was
Du, weka sukuni. Jud.
Wasjud.
Vizuri hivyo, jazakillahu khair. Mwingine amalizie hii mifano miwili iliyobaki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ukhti Fatima. Fatima soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Wastaghfiruhu.
Tena.
Wastaghfiru.
Umekosea kwenye ru, nimesikia ru.
Wastaghfiruhu.
Ehe, hii herufi ru umeweka dhamma,
Hapana.
umeweka sukuni.
Sukuni ndio.
Hebu soma tena.
Wastaghfiruhu.
Hapo sawa. Wastaghfirhu. Na mbele
Sha satwiru awwalin.
Herufi ya kwanza kabisa ni sa ama ni herufi a?
Asatirul awwalina.
Vizuri sana, mashallah, jazakillahu khair. Nadhani hapo zimeeleweka, ni kufanyia tu nini? Kufanyia tu mazoezi, kufanyia tu mazoezi ili ikae kwenye ulimi. Hamzatul wasli utakapoikuta katikati hauisomi, unaiskip. Ama utakapoikuta mwanzo utaisoma, utakapoikuta mwanzo utaisoma. Kuna usomaji wa namna nyingi hapa. Kuna exercise 10. Exercise hii insha Allah mtahitaji sasa nyie wote mfanye mazoezi sasa, ulimi kuwe laini, lazima mfanye mazoezi. Na hii hapa exercise itakufanya wewe ulimi wako uwe vizuri, ujue utakapoikuta hamzatul wasli katikati unairuka. Yaani mazoezi ya kuruka tu kwanza hamzatul wasli. Kama we ni driver unajua kuendesha gari, basi najua kabisa ukimkuta traffic hauna wazo la kumgonga barabarani kwa sababu yupo katikati, unatakiwa umkwepe. Hivyo hivyo ukikuta hamzatul wasli unatakiwa ujue kabisa, hii ni hamzatul wasli ipo katikati, sitakiwi kuisoma. Ama tutakuja kesho kusoma sasa namna nyingine ambayo ni ya pili, namna ya kuisoma hamzatul wasli ina kanuni. Utaisoma hamzatul wasli kwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma. Sasa kesho tutakuja kufafanua moja moja zilizobakia. Tutosheke na hii.
Ni Jumatatu mwalimu.
Jumatatu inshallah. Sawa kabisa. Tutosheke na hii moja ya kuruka hamzatul wasli, ujue utakapoikuta katikati unairuka. Hii exercise 10 mimi nitasoma moja alafu na nyie mtasoma michache, alafu zilizobaki kama zote unaweza mkaja mkazisoma katika group inshallah. Ukhti Fatina, anza kunisomea hii aya ya kwanza.
Naam.
Ngoja niikuze ikuwe kubwa.
Imekuwa kubwa sana si. Samahani, hii ya kwanza ni na, sio nun.
Aha, ndio.
Nakala al-akhirati wal ula.
Ehe, kuna mahali umekosea. Mi nitachunga kanuni zote ambazo tumesoma. Sehemu ulipokosea ni kwenye wau mad na mad.
Naam.
Rudia.
Nakala al-akhirati wal ula.
Umevuta madi haraka nne tu.
Nakala al-akhirati wal ula.
Masha.
Mashaallah, umejitahidi. Safi sana. Brother Idris, nisomee hii inayofuata mstari ya chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bilwadi bilwadi bilwadil lu bilwadil
Mhm.
Bilwadi bilwadi.
Mu.
Hii herufi hapa ni mim ama
Mu.
Mu. Bilwadil muqaddas muqaddas muqaddas.
Vizuri. Muqaddasi.
Hii ni kasra. Bilwadil muqaddasi.
Vizuri.
Ustadhi, na mimi naomba kusoma, nimechelewa kuingia.
Hapa okay. Okay, soma hii mfano ya juu ambayo haijasoma.
Ipi? Ah, okay. Ulaika humul kafaratul fajarat.
Vizuri sana. Jazakillah khair. Haya, nadhani hapa kama kuna maswali basi mnaweza mkauliza sasa hivi.
Mimi nina swali la nyongeza.
Okay, tafadhali.
Swali langu liko kwenye alifu. Alifu nimeikuta sehemu yenyewe ndo inaanza, lakini ina madi juu. Je, tunaisoma kama a alafu tunavuta haraka sita au tunaiacha kama hamzatul wasl?
Subhanallah, hiyo mbona mimi sijaikuta kwenye Qur'an? Wapi umeikuta hiyo?
Inshallah, ngoja nikiona. Nimekuta kwenye hizi tuna wanaletaleta kwenye simu, tunakuwa tunasoma ili kupata mazoezi.
Aha.
Yaani yenyewe ndo imeanza katikati, yani baada ya labda neno moja katikati pale inaanza neno la pili, nikaikuta imewekwa nini, lakini pana nafasi ya kuachia kama hivyo.
Okay. Aha, sawa. Sawa. Okay, sawa kabisa. Kama umeikuta ipo katikati ya neno jingine sawa, lakini kwa uzoefu wangu mimi sijawahi kuonaga hiyo alifu imeanza na madi. Mfano hapa nitakupa hii sura inaitwa Suratul Baqara. Suratul Baqara unaona imeanza alif na lam na mim, hazina fatha, kasra wala dhamma, nadhani zinaonekana hii hapa,
Zinaonekana inshallah.
lakini alif ndio imeanza.
Nikiipata kesho nitakuscreenshot nitakutumia.
Inshallah hakuna tatizo. Lakini utakapoikuta alif imeanza na iko na mad, basi inavutwa, ila kwenye hizi maneno utasoma hivyo hivyo alif, kwa sababu huwezi kusema a haina fatha, inasoma tu alif. Hii lam unavuta la, mim pia unavuta mi, hivyo. Naam. Okay, kama kuna swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi Sheikh, mimi maswali yangu mawili. La kwanza ni hapo hapo kwenye hiyo alif lam mim, ulisemaga kwamba kwenye Qur'ani kama sijakukoti Vibaya. Ulisemaga kama kwenye Qur'ani kwamba hizi herufi ambazo hazina haraka yoyote tunaweza tukaziacha, kwa maana tusizisome kwenye Qur'ani, yaani kama unaipita sababu haina tamko lolote. Sasa naona kwa nini hapo kwenye hiyo alif lam mim hiyo alifu imesemwa? Hilo la kwanza. Je,
Okay.
nijibu au tuendelee kwanza wengine?
Na la pili? Okay.
Uliza yote.
Aha, uliza. Sikusikii.
Na
Okay, ngoja nijibu hilo moja.
hilo La pili ni ule mfano ambao mimi nimeusoma mwanzo
Nilisemaga hivi, endapo utakapokuta anawa
ule kwenye ule mfano ile bilwadi nimeisoma yani pale kama nimebahatisha, sikuweza kwa sheria sasa sikuelewa, kwa sababu pale kuna kama nasemaje? Halo, halo.
Naam. Naam, nakusikia.
Haya,
Malizia swali lako.
nahisi network ina changamoto.
Okay. Basi itakapokaa sawa, alafu nitakueleza hilo swali la pili jibu lake. Swali la kwanza umeuliza kuhusiana na herufi yoyote.
Aha, sawa. Na hapo kwenye bilwadi pale kuna hiyo sukun ipo juu na naanalizia kwenye ile bilwadi pale kwenye ile mim nilokuambia kwamba hii ni mim ama la, pale juu kuna sukuni afu kuna dhamma. Sasa kama vile zime
Okay, nimekuelewa. Hapa katika hii neno bilwadil muqaddasi, hii sukun ambayo ipo hapa juu baada ya hamzatul wasli, hii ni lam ambayo imeandikwa hii hapa. Hii ni lam. Lam hii ndio ina sukun. Alafu chini kuna hii alama hapa, hii ni mim. Hii mim ndio iko na dhamma. Nadhani hapo nimeeleweka. Ama swali la kwanza, umesema herufi yoyote ikiwa haina haraka tunaiacha. Hapana, herufi yoyote ya Kiarabu ikiwa haina haraka, yani fatha, kasra na dhamma, ina sukuni ya asili. Nilishasema hivyo. Herufi yoyote ya Kiarabu utakapoikuta haina fatha, kasra na dhamma, ina sukuni ya asili. Kwa hiyo hiyo huwa inasomwa na sukuni, isipokuwa herufi tatu ambazo nilizitaja: alif mad, waw mad na ya mad. Isipokuwa hizi tatu utakapozipata hazina chochote, hizi hauwezi ukaziwekea sukuni. Hizi ni herufi za madi, unavuta. Na katika hii mfano niliyotoa hapa, alif lam mim, hazipo hizo herufi tatu ambazo ni alif mad, waw mad na ya mad, hazipo. Lakini hawa ni watoto. Hapa kuna baba yao ambaye ni mzee Madi mwenyewe, so hali inaendelea vile vile, lazima uzivute kama jinsi zilivyo herufi hizo. Nadhani hapo nimeshaweka sawa, nimeeleweka.
Na yani mimi swali langu ni kuhusiana na hiyo alif. Kwa nini tumeisema alif wakati ina sukun, natural sukun yenyewe? Hilo ndo yani, kwa nini tusiibane yani?
Herufi Hamza au alif ikiwa na sukun unaweza ukaisoma ikiwa yenyewe?
Haiwezekani. Sasa ndo hapo ukakasi ndo unanijia hapo kwamba sasa kwa maana kama tunaishindwa tunaisema yenyewe kama yenyewe, si ndio?
Hauwezi. Ndio, naisoma yenyewe kama yenyewe. Na hapa alifu hii inasomwa alif, wala haina sukun ya ile sukuni ya asili ipo, lakini haionekani.
Aha. Naam. Mm.
Kwa hiyo inasomeka yenyewe kama jinsi ilivyo alif, na hii inasomeka yenyewe kama ilivyo lam, na hii mim.
Mm. Mhm.
Na hizi ni herufi tatu ambazo hakuna yoyote anayejua maana yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua maana ya hizi herufi tatu zina tafsiri gani, na zipo kwenye Qur'ani nyingi sana, zimewekwa hivi kwa sababu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah aliwaambia wale watu waliokuwa wana kiburi na wanaikataa Qur'an, Allah akawaambia falyatu bihadithi mithlihi in kuntum sadiqin, basi walete mfano wa hii Qur'ani kama wenyewe ni wa kweli.
Allah
Na uzito waliopata ni katika hizi herufi tu. Hizi pia ni moja ya uzito ambazo wamepata. Hawawezi kutunga mfano wa Qur'ani, kutunga mfano wa Qur'ani wakafatanisha hivi kama jinsi ilivyo alif lam mim, wameshindwa. So kama herufi tatu wanashindwa kuleta mfano wa Qur'an, sijui kama kwenye aya zingine kama wataweza kutunga hata aya moja. Hii ni maajabu katika maajabu ya kitabu cha Allah. Hawawezi kutunga hata aya moja iliyokamilika. Wako waliojaribu kutunga Qur'an, lakini Qur'ani zao zinachekesha, hazina maana. Kama hii ni katika faida. Kuna sura katika Qur'an inaitwa Suratul Fil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea watu wa tembo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hivi hujaona Mola wako mlezi alivyowafanya watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hajawafanyia vitimbi vyao vikawa ni vyenye kuharibika. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumia tembo hao na jeshi hilo. Allah akatuma jeshi lake la ndege, tarmihim bihijaratin min sijil, wanayowadondoshea mawe madogo ambayo yanatoka katika moto wa Jahannam. Waja'alahum ka'asfin maakul, wakajaliwa ni kama vile majani yaliyotafunwa na yakatemwa. Lakini wenyewe wakaja wakaleta na wenyewe Suratul Fil, watu walitunga. Kuna mmoja Mtume alikuwa anamuita muongo na nimesahau jina yake. Yeye alitunga Suratul Fil ya kwake, sura ya tembo ya kwake inasema alfil, tembo, malfil ni nini tembo? Lahu khurtumun tawil, ana pua ndefu, wa dhanabun wabil, na kamkia cha kafupi. So wameshindwa kutunga mfano wa Qur'ani, wametunga ya kwao, lakini inachekesha, haina maana. Hizi ni herufi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anajua maana yake. Inshallah, nadhani tukwamie hapa, nitatoa hii topic katika Qur'an, katika group hii exercise tena, alafu mtaifanyia kazi inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.